So karibu tena mtazamaji, karibu kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo leo tuko nazo kama Bio Media. Tunatamani kukuhabarisha kipi ambacho kimeweza kuwa gumzo mitandaoni na undani wa matukio hayo, basi unaungana nasi moja kwa moja kuyafahamu kwa kina mambo yamekaaje. Sasa leo Official Rose D on the microphone na kuhabarisha taarifa ambayo unaambiwa Diamond amejutia kuwa na ukaribu na Babalevo baada ya Babalevo kumwomba msamaha kisa pawa ya Mbosso. Bana, ni story ambako msanii nyota wa Bongo Flava Diamond Platnumz amevunja ukimya wake kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia mvutano ambao umeonekana kwamba umejitokeza kati ya Babalevo pamoja na Mbosso, wote wakiwa ni wasanii ambao wanahusishwa kwa ukaribu mkubwa kabisa na lebo ya WCB Wasafi kwa moja kwa moja, lebo ambayo iko chini ya mkurugenzi Diamond Platnumz. Katika ujumbe wake wa wazi, bwana mkubwa Diamond amemwandikia Babalevo moja kwa moja akisema, akataga akaunti yake pale, wewe ni kijana mwenzangu na nakuheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimishia kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unaitengeneza. Kwa upande mwingine sasa Diamond aliweza kumgeukia Mbosso na kumweleza kuwa ana haki ya kuumizwa na kuchukia kwa namna yote ile ambavyo anajisikia, lakini akamuonya dhidi ya kuingizwa kwenye migogoro ya watu wengine. Anamtagi Mbosso pia, anamwambia unayo haki ya kutokupendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yote ile unayohisi ni sahihi kwako unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Babalevo. Na nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Sasa mwisho wa ujumbe huo, Diamond alisisitiza kuwa bado anawaheshimu wote wawili ambako ni Mbosso pamoja na Babalevo, lakini kama kuna ajenda ambazo zinapitishwa kivuli chake bila yeye kufahamu, basi wao ndio wanajua, yeye hajui. Akaandika, na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyoijua kupitia kivuli changu na mioyo yenu inawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. Sasa baada ya ujumbe mzito kutoka kwa Diamond Platnumz ambao aliweka kwenye Insta story yake akionyesha kutoridhishwa na mienendo ya msanii mwenzake Babalevo, lakini pia chawa wake, hatimaye Babalevo ameibuka na kutoa kauli rasmi kupitia Instagram akisisitiza kwamba hana uadui wowote na Mbosso wala hajawahi kupanga njama dhidi yake. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Babalevo ameandika, Mzee Lukuga, sina ajenda yoyote na Mbosso na wala siwezi kupanga njama yoyote na Mbosso. Nisamehe sana mzee wangu. Akaweka na vimoji vya kuomba radhi, tunaita vya kushukuru pia. Sasa kauli hii imeonekana kuwa ya kutuliza hali iliyokuwa imeanza kuchukua sura ya mgogoro wa ndani kabisa ya familia ya WCB Wasafi, ambapo Diamond Platnumz alikuwa tayari ametahadharisha kuwa anaona kuna ajenda ya kumzunguka kivuli chake. Lakini kwa upande wake Mbosso bado hajatoa kauli nyingine mara tu baada ya ujumbe wa Diamond Platnumz ambako aliambiwa una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact kwa namna yote ile unayohisi ni sahihi kwako unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Babalevo. So Mbosso yeye bado hajazungumza chochote kwamba amemsamehe Diamond, hana anachokijua, hana bifu ama vipi. Bado mashabiki mitandaoni wanasubiri kuona kwamba Mbosso na yeye moja kwa moja atazungumzaje, lakini wako tayari ambao kwenye mitandao ya kijamii wamempongeza hatua ambayo Babalevo ameionyesha ya unyenyekevu kwa kumwomba radhi ama msamaha Diamond Platnumz hadharani, huku akisubiri sasa kuona kama sintofahamu hii itaisha kabisa au kuna mengine ambayo yanafuata. Ujumbe huu umeibua hisia tofauti tofauti kwa mashabiki wengi wakisubiri kuona iwapo Babalevo au Mbosso watajibu hadharani. Mvutano huu umeibua tena mjadala juu ya mshikamano ndani ya familia ya Wasafi. Sasa nini maoni yako juu ya hili, mfuatiliaji wa Bio Media? Penyeza maoni yako moja kwa moja kupitia comment section, alafu kama Official Rose D next video nitaweza kuangazia maoni yako. Hili sakata ambalo limeshika kasi kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, unalipi la kuzungumza?